Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wa taifa letu la Tanzania, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu na watu wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limekuwa likifuatilia kwa makini maafa makubwa ya mafuriko na maporomoko ya udongo huko wilaya ya Hanang, mkoa wa Manyara. Matukio ya huko yanayosikitisha na kutisha yanatugusa, kwani tumetaarifiwa juu ya maporomoko ya maji na udongo kutoka mlima Hanang, maporomoko ambayo yameathiri vibaya kata ya Gendabi upande mmoja wa mlima Hanang na upande wa mji mdogo wa Katesh. Kwa taarifa ambazo tumezipata kikanisa, tunataarifiwa zaidi ya watu 65 wamepoteza maisha na vile vile majeruhi 116 na zaidi, na wengine zaidi ya 90 wako hospitalini. Kaya zaidi ya 1150 zimeathiriwa vibaya, na kwa ujumla ni kama watu zaidi ya 5600 wameathiriwa na mafuriko haya, kiasi kwamba wengi wao kwa sasa wanahifadhiwa kwenye majengo ya shule, majengo ya kanisa na kwa watu wengine wenye mapenzi mema. Hii ni tukio baya, ni maafa makubwa yanayosikitisha. Tunahuzunika sana na wote walioathiriwa na maafa haya, na tunakupa pole sana Mheshimiwa Rais na Watanzania wote kwa ujumla. Tunatoa pole za dhati kwa wananchi wa wilaya ya Hanang, miji ya Katesh na kata ya Gendabi, wilaya nzima ya Hanang, mkoa mzima wa Manyara, Watanzania wote. Kwa namna ya pekee tunatoa pole nyingi kwako Rais wetu na viongozi wengine wa taifa letu. Tunakiri kuwa maafa haya yana mguso wa mazingira na hivyo yasingeepukika kwa udharura wa papo kwa papo. Tunakiri pia kuwa maafa haya yamesababisha vifo vingi, upotevu wa mali, uharibifu wa mali na miundombinu na usumbufu mkubwa kwa watu. Tunaishukuru serikali kwa hatua za dharura zilizochukuliwa. Tunawashukuru wanajeshi, askari wetu na watu wote waliojituma sana katika kushughulikia uokoaji wa haraka na wa dharura kwa watu walioathirika. Tunawashukuru pia wote waliojitolea kutoa huduma mbalimbali katika mazingira haya ya maafa. Tunatoa pole kwa wote na kuwatia moyo wasikate tamaa. Aidha, tunawasihi Watanzania wote kuendelea kuwa wakarimu kwa wenzetu walioathiriwa na maafa haya. Pamoja na sisi kukumbwa na matatizo makubwa haya na mengineyo, tuendelee kumwamini Mwenyezi Mungu. Tuamini kuwa anatupenda na kutuwazia mema. Tumwombe Mungu daima atulinde ili tuweze kutambua kwa wakati hatari zinazotukabili. Atupe ujasiri wa kuchukua hatua na tahadhari zinazostahiki dhidi ya maafa na majanga yoyote yanayoweza kutukabili. Sisi Watanzania tulipokee hili katika moyo wa ujasiri na tuendelee kushikamana kama taifa huku tukisaidiana kadiri inavyowezekana. Tunawaombea majeruhi walioathirika wapate unafuu na wapate uponyaji kamili na wa haraka. Vile vile tunawaombea marehemu wetu waliopata umauti kutokana na maafa haya wapate pumziko la amani kwa Mwenyezi Mungu. Tunaiombea nchi yetu usalama wa kimazingira na wa kijamii. Tuendelee kushikamana. Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu ya Tanzania. Hivi leo hii Kuna waraka ambao tumeusaini wa kukabidhi vitu hivyo kwa ajili ya kuwasaidia. Na huu sio wa mwisho, tunaendelea bado kuwasiliana na wahisani au washirika wenzetu ndani na nje ili tuweze kuendelea kutoa msaada, kwa sababu tunajua ni maafa makubwa. Kwa hiyo kwa upande wa Baraza la Maaskofu tumeratibu, na hivi pia tunahamasishana pia kwenye majimbo, kwa sababu pia kuna idara za Caritas kwenye majimbo. Lakini kitaifa tunaratibu, na leo hii naona taarifa rasmi itatolewa juu ya msaada tuliotoa. Asanteni na poleni sana.